Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini wakati huu tunaelekea tena katika eneo la Mashariki ya Kati ambapo kundi la wapiganaji la HEZBOLLAH Lebanon limesema halitasalimu amri kwa vitisho vya Israel. Kundi hilo limesema kwamba litaendelea na mapambano dhidi ya Israel katika nyakati hizi baada ya mashambulizi kadhaa ya miezi iliyopita. Kiongozi wa HEZBOLLAH Naim Qassem amesema kundi lake halitoweka chini silaha wala kujisalimisha licha ya vitisho vinavyotoka kwa Israel. Akihutubia maelfu ya wafuasi wake wakati wa maadhimisho ya Ashura mjini Beirut, Naim Qassem amesema kwamba kamwe hawataogopa vitisho vinavyotoka kwa Israel ya Bwana Netanyahu. Wao ni wapambanaji na wanatetea Uislamu katika Lebanon. Kamwe hawataruhusu vitisho ambavyo vimekuwa vikitolewa mara kwa mara na serikali ya Netanyahu. Qassem alisisitiza kuwa vitisho hivyo havitatufanya kukubali kusalimu amri. Qassem aliyemrithi Hassan Nasrallah aliyeuawa na Israel mnamo Septemba mwaka uliopita amesisitiza zaidi kwamba Israel lazima ijiondoe katika maeneo ya Lebanon na kuachia wafungwa kabla ya kuanza mazungumzo kuhusu usalama wa taifa. Tamko lake linakuja wakati mjumbe wa Marekani Tom Barrack anatarajiwa kuwasili Beirut kuwasilisha wito wa kuitaka HEZBOLLAH ivunje nguvu zake zote za kijeshi kufikia mwisho wa mwaka huu. Hata hivyo, mashambulizi ya Israel yameendelea licha ya makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa mnamo Novemba mwaka uliopita. Lakini ni kundi hili la HEZBOLLAH ambalo limeionya Marekani kutoingilia utawala huko katika Lebanon. Kiongozi wa kundi hilo Naim Qassem aliwahi kunukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba hawatukubali udhibiti na ushawishi wa Marekani na utawala mpya wa Lebanon unaonekana kuwa karibu na nchi za Kimagharibi. Kiongozi huyo wa kundi la HEZBOLLAH Naim Qassem alisema hawatakubali udhibiti na ushawishi wa Marekani, lakini pia na ushawishi wa Israel wa kutaka kufanya wanalotaka katika utawala mpya unaonekana kuwa karibu nao, na ni utawala ambao uliibuka baada ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran ambalo lilikuwa na usemi kwenye siasa za Lebanon kudhoofika kutokana na vita vyake dhidi ya Israel. Qassem alisema hayo katika hotuba iliyopeperushwa kwa njia ya televisheni kwa maelfu ya watu katika harakati za kuonyesha kwamba bado wamekuwa wakiungwa mkono na raia wengi katika taifa hilo la Lebanon. Naim Qassem amesisitiza kuwa kundi hilo la wanamgambo limesalia imara na liko tayari kukabiliana na Israel wakati wowote licha ya mapatano ya mwezi Novemba kati ya HEZBOLLAH na Israel. Mapema mwezi huu, naibu mjumbe maalum wa Marekani Morgan Ortagus alisema kundi hilo lilishindwa na Israel na kutangaza mwisho utawala wa ugaidi wa HEZBOLLAH, lakini kundi hilo la HEZBOLLAH linasema kwamba bado lipo imara na lipo tayari kuendelea na mapambano ikiwa Israel itaamua kuendesha mashambulizi dhidi ya maeneo mbalimbali katika taifa hilo la Lebanon. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani kupitia The World News.